Hello, hello guys. Welcome once again to this our episode.
Episode 2 of Oldies.
Kabisa, I am Gezgez.
I am Shaban.
Exactly. So today, guess tuko na nini? Pale home kitambo kulikuanga na vitu za utensils za wageni na utensils za wenyeji.
Za wenyeji. Na ulikuwa ukitumia ya mgeni.
We? Ya, wacha kutumia ya mgeni, kugusa ya mgeni.
Kugusa. Kiboko ndio hii.
So guys, guess we shall begin with glass za kukunywa maji. By the way, kitambo, shika hii. Kitambo, wewe mwenye unaishi kwa hiyo nyumba, maji kukunywa ni kwa hii.
Kwa hii.
Plako.
Upatikane kwa hii.
Hii ungepatikana kwa hii.
Hii ilikuwa ya mgeni ya kukunywa kasoda na maji.
Unless kama umetravel umeenda kwa anti yako, so hiyo siku umerudi, unaweza tumia hii. Sawa?
Wako alikuwa mzuri.
Wako kwani wako hata
Wangu hata hukuwahi guza, hata vile naiona hivi. Sasa ni bahati.
Ay, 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 ay.
Haukuwahi guza.
So guys, secondly tutaenda kwa cups.
Cups za kukunywa.
Pale home bana, mama alikuwa very strict. Hata baba yako hawezi kunywia kwa hiyo kikombe ya mgeni. Na ujue hata maybe ni pesa ni yeye alitoa. Very strict. We had very strict parents, by the way.
Very strict parent. Ulikuwa ukiguza tu hiyo kikombe tena hiyo, hata unaweza kanyagwa.
Ay. Na nakwambia utanilaumu by the way. Na ni mzazi wako. Sasa hii ni wageni wale mapastors, mapasi, manko au peke yao.
Wanawekewa hapo hivyo. Then hii ilikuwa ya wenyeji.
Hii kwanza hata wacha sasa ati kuna heshima ati babaka anakunywa na kikombe ya glass. Wewe omba Mungu.
Kwanza kitambo hizo maenzi hii ndio ilikuwa ya mzae.
Exactly.
Hii ndio ilikuwa ya mzae hii sasa.
Ndio hii.
Alafu ilikuwa ya sisi wenyeji na ukikunywa kwa hii ni bahati juu ni kikombe kubwa.
Exactly. Kulikuwa na kale tu kadogo.
Kale kadogo ketu.
Kabisa.
Aha.
Kulikuwa na kale kakikombe ka CK.
Ama aka.
Na ndo hizi. Hizi tu ndio zilikuwa zetu.
Hizi zilikuwa za wale sasa hizi zilikuwa za watu wakubwa wakubwa.
Hizi ni za watu wakubwa mtu wangu. Hata alafu kitambo kama huja notice watoto wa home. Hebu leta sasa hiyo sahani. Watoto wa home. Hizi sasa zilikuwa
Hizi zilikuwa za watoto za wenyeji.
za sisi sasa.
Sasa hizi zilikuwa za kukulia mboga sana sana.
Kabisa.
Ugali kiweko hapo hivyo nyinyi mnakulia hapa.
Ugali ilikuwa inawekwa kwa kitu kama sinia.
Kwa sinia. Nyinyi mnakaa mnakulia hapo.
Hivyo sasa.
Ukienda pole pole hapo na unajua ugali ilikuwa inawekwa ikiwa moto.
Moto sana mtu wangu. Ile ugali baba ni kama ai Waluya, lakini Luya land ni kama training tu pia.
Nikatri.
Ndio kwanza kukula ndio fit kwa hiyo society mtu wangu, hiyo ni training nyingine.
Training nyingine. Alafu sasa hii ilikuwa ya wageni.
Exactly.
Hii ilikuwa ya wageni pastors.
Hii
Wale shosho akitoka ushago akikuja home anakulia hapa.
na pastors, mashosho hao na wale watu tu wengine wale wa hata jirani akikuja wanaweza toa hii, lakini sidhani jirani hapana.
Lakini sidhani jirani ni mwenyeji.
So hii sahani mtu wangu, hata watoto wangepigana juu ya hii sahani.
Watoto wamepigana.
Hii ulikuwa unasikia mi yangu ni ya white
Yangu ni ya green, yangu ni ya red. Kwanza mimi nilikuwa na kangine kachuma. Kangu ka peke yangu kama bati.
kama bati hivi. Bas, anko sasa kama we ni first born ulikuwa unabahatikia.
Unakula lakini ni moto inakuja.
Hiyo sahani ni moto mtu wangu. Ai, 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 ai. Sitasahau hiyo life. So kulikuwa na kitambo, achana na sahii mnapika mboga na kijiko bana. Kitambo kulikuwa na mwiko specific ya ugali na mwiko ya mboga mtu wangu.
Na mwiko wa kijiko Ati mwiko ya kijiko.
Ndio hii. So hii hapa ingetupeleka through ugali though hii ni ya Nairobi sasa inatumia, but huko ushago mtu wangu kulikuwa na mwiko inatoka inanifikia kwa kiuno by the way.
Ile kuzungusha sasa hivi sasa.
Hiyo mwiko hivi. Na hii ugali ya ushago ungepika na nguo.
Aunge sasa na nguo aje, ile kitu ilikuwa mzito.
Haungepika na nguo.
Unajua ugali ni ile yenye unachapa hadi kofi kilia. Ni kama una
Ile ugali ushaipika ugali design yenye una test na ukuta kama imeiva. Unachuna alafu iki
unakarusha kakistick, achana naye, kakibumps ndo sasa ndo hiyo imeiva.
Remember those moments. Ay, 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 ay.
Moments to remember. Alafu sasa hii ilikuwa ya kupika mboga.
Mm-hmm. Specifically mtu wangu.
Kwa mboga peke yake pale kakugonga kakubonda bonda tu nyanya ting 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 ting.
Kwa tint na kukoroga uji.
Ukipatika na kukoroga, ukipatikana ukipika na hii mboga.
Ungechapa tu nayo.
Unataka kutoboa sufuria?
Unachapa tu.
Unataka kutoboa sufuria upike na hii mwiko?
Lakini sasa naona watu wanachanganisha, unaona mtu anatumia hii kwa mboga na anatumia hii kwa ugali.
Na ndio utapata saa hii kuna mostly kwa maboma mingi ukipita watu wanachanganyisha changanyisha hizo miko, utapata sufuria zinatoboka haraka.
Zinatoboka toboka, eh.
Una get? Speaking of the same, acha tulete masufuria.
Tulete hizo masufuria sasa.
Kitambo sasa kulikuwa na sufuria ya ugali ambayo ni hii.
Ya ugali.
Ilikuwanga hata na color yake, by the way. It was very special, this sufuria.
Ilikuwa color yake unaweza pata haikuwa inakosa kuwa color black. Lazima tu ikuwe black.
Haikuwa inakosa. Alafu iko na shimo katikati.
Alafu iko na shimo katikati.
Exactly. Hapana. Iko na shimo katikati.
Exactly. Alafu sasa tulikuwa na hii ingine. Hii speaker at speaker. Sufuria specifically ilikuwa inatumika kwa kupika chai.
Hii sufuria. Exactly.
Unaona vile inakaa? Look at it.
Only tea. Wewe acha ungepatikana umechukua sufuria ya chai unapikia ugali, mtu wangu.
Unapikia ugali. Ungetandikwa na slippers.
Na ungepigwa na no wonder unaona kitambo watoto walizoea kukula mara moja.
Ni kweli.
Sawa?
Yeah.
Juu sufuria ya kupika ugali ya watu 12, ungechukua useme ati unapika ugali yako peke yako?
Ingetoka wapi hiyo masaa yote? Hauwezi.
Hauwezi. No wonder ulipatanga watoto kule kitambo, mtoto anakula mara moja. Juu anajua sina sufuria ndogo ya kupika ugali yangu peke yangu.
Ndogo. Lazima uongoje watu wakuje upike ugali
Wote pamoja.
Alafu sasa tulikuwa na huyu sasa.
Hii sasa, mtu wangu,
Huyu alikuwa anapika mboga.
mboga.
Specifically wapi?
Mboga.
Patikana kama umepikia hapa chai ama ungetandikwa my friend.
Na madha alikuwa anajua, by the way. Unajua mboga hiyo maji ya ugali venye ilikuwa inachemka, ilikuwa inaacha some lines hivi.
Unajua tu ni.
So na mboga yake itaacha pia different lines, mtu wangu. Wewe acha ungepatikana, wewe ndio notorious kwa hiyo familia, wewe ndio last born, wewe ndio first born.
Unatumia hiyo. Hauwezi jua penye slippers zimetoka, unasikianga tu
Hiyo patipati.
imekuja kwa mkono kama nyundo yako.
Wewe ushaipigwa na patipati wewe? Na tulisema kama ulipigwa na patipati sahi.
Sasa unafaa ukuwe umeoa.
Na kama ulipigwa na patipati na wewe ni msichana,
Unafaa ukuwe na watoto wawili, na watoto wawili unafaa kuwa na watoto wengine wawili.
wawili. So kitambo pale kiasi, mtu wangu, kulikuwa na kitu inaitwa aje? Acha before tuende kwa kitu, hizi jikoni. Sasa hivi unaona jikoni sasa hizi ziko modern modern, mtu wangu.
Sasa hizi ziko at least ziko modern. Unaona tu vile imepangwa.
Sasa hizi ziko modern, wewe unaona jikoni, iko organized, mtu wangu. Kitambo jikoni ya ushago hata tu ya Nairobi, mtu wangu, si unajua zilikuwa tu same, mtu wangu.
Hizo makitambo sasa.
So hakukuanga na hizi vitu za kupepeta pia. Unajua ilikuanga
Ama unatumia ka pipe, unaona ile pipe unaiweka hapo hivyo, unapuliza hiyo pipe.
kwani wewe ulizaliwa lini bana?
Mimi ni mtu wa kitambo.
Wewe ulizaliwa lini?
Mimi ni mtu wa kitambo. Mimi ni babu ya mtu sasa.
Guys, continue supporting us. Thank you very much.
Acha tupatane next episode
Episode all this part 3 or episode 3, mtu wangu.
3. Tupatane.
Usikosa hapo.
Na kama ulipitia maneno kama hayo, unafaa ukuwe umeoa saa hii. Oa.
Walai, ina to be honest. Kama ulipitia maneno kama hii, wewe inafaa tu ukuwe umeoa ama umeolewa, uko na watoto, mtu wangu.
Kweli kweli, tupatane next season.
Tupatane.
Thank you.